Hukumu hiyo imetolewa hii leo na mahakama ya mkoa wa Mbeya, ambapo washtakiwa wote wawili wamehukumiwa kwenda jela kwa kipindi cha miezi 5. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mbeya, Maiko Mteite, amesema baada ya kuridhika na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka, mahakama hiyo imewatia hatiani watuhumiwa hao na kuwahukumu kwenda jela kwa kosa hilo. Awali upande wa jamhuri ukiongozwa na wakili wa serikali Joseph Pande akisaidiwa na Rogers Francis uliwasilisha mashahidi watano mahakamani hapo pamoja na vielelezo vya sauti za washtakiwa wakati wakitoa maneno hayo. Wakili wa upande wa mashtaka aliomba pia mahakama itoe adhabu kali kwa washtakiwa ili iwe fundisho kwa watu wengine, kwa kuwa kosa hilo linaweza kusababisha uvunjifu wa amani nchini. Wakili wa upande wa utetezi Peter Kibatala aliomba mahakama ijielekeze katika historia ya watuhumiwa hao, kwani hapo nyuma wamekaa rumande kwa muda wa takriban mwezi mmoja, hivyo aliomba mahakama ipunguze adhabu. Wakati wote wa kusoma kwa hukumu hiyo, eneo la kuzunguka mahakama na hata ndani ya mahakama, ulinzi wa askari polisi na askari kanzu ulikuwa umeimarishwa ili kudhibiti ghasia zinazoweza kujitokeza. Washtakiwa hao wanatajwa kutenda kosa hilo Disemba 30 mwaka 2017 katika uwanja wa shule ya msingi Mwenge jijini Mbeya, wakati wakihutubia wananchi kwenye mkutano wa hadhara.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.